Katika serikali za kaunti, labda huenda ikawa ni suluhisho. Kwa dakika 2 tu, Assumpta.
Nafikiria pesa za county, actually I have been saying that Constitution 2010 is the most expensive constitution to implement because in a nutshell what he is saying, hiyo ilikuja na 2010 na the national government plus the county government wameshindwa kuimplement. Kwa hivyo na inakuwa very expensive for the counties because what is they expected is not the returns that we've gotten at the county level. So
Maanisha suluhisho ikuwe ni gani sasa?
Ni lazima wa review na kuna mambo ni lazima wa review as he has just said, waangalie hiyo kipengele ya ku devolve counties na kana kwamba ni iliwashinda ama inafanya kazi ama it is one command ile ina command all counties, ina dissemble the functions of the county. Niseme ya kwamba pesa ambazo zinaokotwa katika counties, nafikiria unless tuelezwe huwa zinaenda wapi, nafikiria huwa kuna cartels katika county level ambazo zimewekwa na huwa zinawekwa na governor plus now the national government, which is all about the president, kwa sababu hizo cartels, pesa zikiokotwa na kazi zile zinatakikana kufanyika, kuna watu mahali fulani wamejiweka ambao wao ndio beneficiaries of that kit ambayo pesa zinaokotwa, kwa sababu mimi sioni zikitufanyia kazi sisi kama county. Ingawaji unasema muda wako ni umeenda sana, I just wanted to say that nilisikia ukiuliza percentage ile anapewa governor wa Nakuru. I will comfortably give her 20% because number one, ameweza kuhakikisha ya kwamba projects nyingi zimelala halfway. Tuseme Naivasha kuna fisheries, kulikuwa kunajengwa mahali pa wale wa kuuza samaki, hiyo amehakikisha haijaisha, kwa hivyo pesa zetu zinalala pale. Amehakikisha ya kwamba War Memorial Hospital imefungwa na kwa hivyo daktari, nurses, all of them wanahangaika, hawana kazi. Amehakikisha ya kwamba hawezi kutetea ama kuuliza kwa nini this private hospital that is called Mediheal was closed na imefanya watu wengi sana wamepoteza makazi. Na as a governor I want to believe that yeye anafaa kukua waku kutetea hata kuongea kutetea haki za mambo kama yale. I will also want to say that amehakikisha ama ameangalia na kwa macho yake vitu vya Nakuru vikigrabiwa kama vile Afraha Stadium juzi ilikuwa wanataka kujenga hizi affordable houses and of which hatuwezi kuelewa kwa nini kwa stadium na kuna mahali kwingineko kunaweza kufanywa mambo kama yale. Naenda kwa haraka na ningependa pia kusema ya kwamba kuna agricultural land ile ya shule yetu ya agriculture pale, watu wamegawa hiyo shamba, wamejenga pale, governor ako pale pale, she's not doing anything. I cannot give her any point on that. Ninapenda pia kusema ya kwamba shamba hapa Naivasha za wakaazi wa Naivasha inagrabiwa, inakuwa a debate, a national debate. She's there and she's not lobbying to do anything. And finally, niseme ya kwamba tuko pale pale Nakuru na ninaamini ya kwamba governor anastahili kulobby to the national government. Tuko na pale jam ya kila siku pale kwetu Nakuru pale Gilgil, huwa tunakesha pale. Hata sijui kama leo, unajua unajikutanga tu. I was imagining that as I as a person, I was imagining a scenario whereby she's supposed to lobby to the national government even if it is not her work. Waone kana kwamba wanaweza hata kuweka hivi barabara za kando kule za murram ili kuoffload the jam, kwa sababu ile kuna shida kubwa sana pale, sijui kama watu wanaiona wakati msongamano wa magari umejaa.
Ama ipanuliwe.
In a scenario whereby truck nini hii moja tanka moja inaweza kupata moto na ilipuke pale, how many vehicles will go to blaze? So I want to say that our governor is not working and he should complete all she should complete all the standby projects that were left undone by the former governor.
And not forgetting kuna building iko ndani ya PGH ilianzishwa na Governor Kinuthia. Lee amekuja na yeye sasa ako haiishi.
Wacha nisikilize kutoka kwake Wilson Daka.
Na ni kuharibu pesa ya umma.